Hello.
Bwana Morris, habari gani?
Ah, mzuri sana Mr. Gidi.
Tumepata ujumbe wako kwamba umekosana na mke wako.
Nilikosana na mke wangu mwaka jana ambaye alinipata. Najua babanga alikuwa na wanawake wawili. Sasa nilikuwa very close na mwanamke wa pili.
Mke wake wa pili.
Mke wake wa pili alikuwa tu rika yangu. Sasa the time nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa niko close na yeye kabisa. Sasa venye bibi alinipata, the time nilikuwa namuongelesha. Sasa yeye akadhania labda niko na yeye uhusiano, kanitusi, akakimbia akaniachia watoto.
Mulikuwa close kivipi? Ulikuwa na uhusiano na huyu mamako mdogo?
Sasa close nilikuwa naye, unajua the time venye mamangu nilipatanga mamangu kama labda hajatayarisha supper ama lunch, nilikuwa nakimbilianga kwake, ananisaidia na kula huko hivyo hivyo, tunapiga sote. Nilikuwa natoka huko late hours. Sasa bibi yangu alikuwa anafurahia. Lakini unajua babanga alikuwa amekufa wakati.
Kwa hivyo haukuwa na uhusiano wa kimapenzi na huyu mama mdogo?
Mama mdogo sikuwa karibu na mambo ya mapenzi hapana, ile tu nilikuwa very close na yeye, alikuwa ananisaidia.
Na alikuwa rika yako pia?
Alikuwa rika yangu juu yeye babanga alimuoa kama ako na 23 na mimi nilikuwa na 26 years.
Okay. Kwa hivyo tangu mke wako aende hujaweza kuzungumza naye?
Nikimpigia simu huwa ananiambia wewe enda tafuta mama yako mdogo, wewe usione ndio ulikuwa unaweza jaribu kukaanga naye tangu ukitoka kwa shule na kaa naye. Sasa wewe tenda tupigie simu tafuta yeye. Najaribu hata kupigia watu wa kwao simu bado wananiambia tu wewe enda tafuta mke wa babako mdogo, enda kwao kwa kina bibi yako mdogo. Sasa mimi nimeshindwa na mimi hata sikuwa na uhusiano naye kwa upande wa mapenzi hapana.
Okay. Na mulikuwa na watoto?
Niko na watoto wawili.
Alienda nao?
Aliniachia.
Watoto wewe ndio unawashughulikia?
Mimi ndo nawashughulikia.
Okay, haya. Una miaka mingapi?
Kuna 26 years.
26. Na mke wako?
Alikuwa na 22.
22. Haya, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Kidogo tu tumtafute tuone kama mtaweza kurudiana. Eti ni kwa sababu alikuwa na uhusiano wa karibu na mama mdogo. Ama huyu jamaa alikuwa Hello, Mama Max.
Sema.
Habari ya asubuhi?
Nzuri sana.
Hii simu yako iko sawa kwa sababu nakupata kwa umbali.
Nakusikia.
Sasa iko hivi Mama Max, Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikuwa amekosana na wewe na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Nani huyo?
Anaitwa Morris, unamjua?
Morris? Namjua.
Yuko hapa kwa line. Morris, ongea na Mama Max.
Hello Mama Max.
Sema.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi ningeomba tu unisamee ile makosa nilikuwa nakufanyia. Unajua wewe ulikuwa unasikia tu kwa watu, mara mimi ninakaanga na wewe mama yangu mdogo, mara namkatia. Haikuanga hivyo, ilikuanga tu ni ile tu nilikuanga close na yeye. Na ile venye alinisaidianga, lakini sikuanga naye upande wa mapenzi hapana. Ningeomba tu urudi, watoto wanateseka sana, wanakuhitaji.
Hii maneno yako nilishasahau kitambo.
Sasa hata maana yangu ilishasahau aje, watoto wanateseka sana. Hata tunaona hata siku hizi siendangi kazi kwa sababu ya watoto wadogo.
Sasa kama ulikuwa unajua wanateseka, mbona ulikuwa unafuata huyo mama yako mdogo?
Mimi mama yangu sikuwa namfuata, ulikuwa unaonanga penye mimi nilikuwa nimempenda tu, yani nikitoka shule, nilikuwa college shule, nikirudi nyumbani nikipata labda au hajatayarisha chakula nakimbilia kwake, lakini nilikuwa tu close na yeye kwa sababu alikuwa mke wa babangu. Sikuwa na yeye upande wa uhusiano wowote, mara mapenzi ama nini na nini, hapana.
Na mbona ulipenda huyo mama yako mdogo kuliko mama yako mwenye alikuzaa?
Sasa Unajua mamangu naye mwenye amezaa alikuwa yeye, unajua upande wa kupika chakula alikuanga very very slow. Sasa unajua nilikuwa nakimbilia yangu huko sababu ya ndio maana
We Morris, unasema ati mamako mzazi ati kwa upande wa chakula alikuwa very very slow.
mamangu mzazi alikuwa very very slow. Sasa huyu naye alikuanga chap chap. Sasa the time nikirudi nikipata chakula imeiva kwa mamangu mdogo nakimbilia huko. Sasa huyu naye unajua huyu mama mmoja alikuwa ameshikana na mamangu mkubwa mwenye amenizaa. Sasa labda nilienda hakuwa anasikianga vizuri, na tena nikipata huko chakula hakuwa anasikianga vizuri.
Kwa hivyo huyu mama mdogo ndio kupika ni chapchap.
Kupika kwa haraka sana.
Na inaonekana unapenda chakula sana we bwana Morris, eh?
Si kupenda chakula ni ile, unajua Gidi, hata kaa ni wewe. Kwanza unajua hata kuna unajua mamangu huyo aliolewa kama bado angali mtumba. Hata unajua yeye alikuwa anapika, kwa mamangu naye alikuwa yeye anapika vitu zilikuwa za old tradition hizo za huko nyuma nyuma, hata aweke mafuta kwa mboga. Sasa ukisaidiwa na huyu wanakukasirikia huko.
Yaani mama mzazi haweki hata mafuta kwa mboga.
Bwana, hiyo mboga kitambo hiyo, na anakupigia anaweka tu chumvi, anasema mimi venye wazazi wangu walinizoesha hii ndio nililewa nayo.
Lakini unajua hiyo ndio chakula ya afya. Hii kutumia mafuta nyingi ndio inaleta magonjwa siku hizi.
Sasa lakini hiyo mafuta ama ile ya chumvi hiyo.
Hiyo ya chumvi ndio sawa.
Sasa hizi Gidi bwana, hiyo maisha ilikuwa kitambo.
Okay, wacha niongee na mama Max.
Kama
Mama Max, sasa unaonaje? Utarudi ama itakuwaje?
sasa yeye kama anaona huyo mama yake ndo anajua kupika, saa anunue chakula wakipika wakikula venye alizoea.
Anunue chakula wapike.
Wakula venye alizoea.
Lakini anasema ilikuwa tu ni ile tu, yani alikuwa tu karibu na huyu mama wa mdogo, si ati walikuwa na uhusiano mwingine pale.
Wacha nikwambie, hata inafika wakati ukipika chakula akuli, anakuambia anaenda kukula huko.
Yaani hata chakula yako pia ataki, anaenda kula kwa huyu mama mdogo.
Anakataa, anasema huyo ndo anapika vizuri, anaenda kukula huko.
Ati huyo ndo anapika vizuri. Aki ndugu yangu Morris. Morris, wewe ni Mluya wapi?
Mimi natoka Kakamega. Kwetu ni Kakamega, sehemu za Jamintasi hapo.
Yaani unapenda chakula ya mke wa babako mdogo kushinda ya mama yako na pia kushinda bibi yako.
Ai, sio hivyo. Unajua mamangu na mke wangu walikuwa wamezoea mambo ya kupika chakula late hours. Sasa the time nikitoka kwa nikirudi, sasa mimi nilikuwa naendanga shule nikirudi nyumbani. So by the time nikirudi nyumbani kitu kama saa 12 napata mama mdogo ameshatayarisha chakula.
Chakula.
So natangulia yake kukula, ikifika yangu ya huko nyumbani nikipata mtu ametengeneza chakula yenye mimi naona mboga haifai, mimi naanza kuambia mimi naona kama naumwa na tumbo, sifili kukula hiyo mboga, lakini nikijua tu nimeshakula. Sasa ni kama huko anasikianga vizuri.
Morris, kukusaidia ni kesi. Hey, chakula. Hey. Okay. Mama Max. Nimesikia hapo ukisema eti wewe tayari umesahau huyu ndugu. Hakuna vile unaweza msamehe na labda urejeshe uhusiano na aanze kupenda na kupenda chakula yako?
Sasa nitarudi aape kwanza ndo nijue nikirudi nitakuwa napika akikula.
Bas, kule kiapo kwanza na akupatie confirmation kwamba ukirudi atakuwa nakula chakula yako, si ndio?
Ndio hiyo.
Okay, Bwana Morris,
Yes, Gidi.
inua mikono juu
Nimeinua.
na useme majina yako yote tafadhali, eh?
Yes.
Haya, twende kazi. Mimi
Mi naitwa Morris Ohonda.
na hapa ya kwamba
Nina hapa ya kwamba
nitampenda mke wangu
nitampenda mke wangu
na chakula yake,
na chakula yake pamoja.
nitakuwa na kula chakula ambaye imepikwa na mke wangu
Mi nitakuwa nakula chakula na mke wangu
na nitampenda.
na nitampenda.
He, Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Okay, Mama Max, unarudi lini?
Sijui juu hata sina fare.
Akutumie fare
Ikiwezekana.
ikiwezekana, kutumie fare, eh? Okay, Bwana Morris, Ingia kwa M-Pesa, tuma pesa kwa Mama Max, Mama Max anarudi, eh?
Yes, Gidi. Sasa kuna last nilituma pesa akakataa kurudi. Sasa kama amesikia vile nimehapa ya ukweli, hata chakula ya mama hata sitaki kwa hiyo nyumba tena. Sasa yeye kama anataka nitumie pesa leo watoto wanasumbuka, nataka niingie kazi.
Amesema tuma fare anakuja. Ameongea na Radio Jambo na amesikizwa na Wakenya milioni 10 na zaidi.
Sawa, wacha niingie tu kwa M-Pesa hivi nimtumie pesa saa hii.
Mtumie pesa saa hii na arudi nyumbani mara moja. Sawa?
Na amewaambia ako wapi?
Mama Max, hebu mwambie uko wapi?
Yes. Uko Nairobi.
Uko Nairobi, eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo tuma fare, tuma fare Bwana Morris, mke wako arudi nyumbani.
Sawa, namtumia tu saa hii.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Mama Max tukimaliza patanisho.
Hello baby.
Sema.
Hello mama.
Sema.
Mimi nakupenda sana. Na kuanzia leo hata sitaikanyaga kwa hiyo mlango ya mamangu mdogo. Nakupenda, tulikuwa tumependa tumeoana na nitazidi kukupenda kabisa na sitai kula chakula ya mtu yote kama si yako.
Na ukiendelea kukula huko.
Sitaendelea, sema kwamba nimehapa mbele ya Mungu sitai kula tena.
Okay, haya Mama Max.
Yes.
Hebu ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Morris.
Uniite hata mama baba Mai.
Okay, Mama Max tuendelee.
Morris.
Yes.
Mi bado nakupenda kama utaendelea kukula kwa mama yako mdogo. Ukiendelea pia mimi nitaendelea kuenda tu.
Sawa, mi nimeachana na mambo ya kukula huko.
Okay, ukule chakula ya mke wako. Ikiwa anapika vibaya, mnakaa chini, mnaongea, mnaangalia vile anaweza pika vizuri. Na pia Mama Max, naomba pia upike mapema.
Eh?
Inaonekana mume wako ni anapenda kula. Kwa hivyo hakikisha pia unapika mapema, eh? Ni sawa?
Sasa sawa.
Unapika mapema kwa sababu inaonekana kile ambacho inampeleka kwa mama mdogo ni yule mama mdogo anapika vizuri na pia anapika mapema.